Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 56. Taarifa ya serikali ya Burundi katika mtandao wa Twitter imesema Nkurunziza alifariki kwa mshtuko wa moyo Jumatatu katika hospitali ya Karusi mashariki mwa Burundi. Nkurunziza aliripotiwa kuwa katika hali mahututi Jumatatu, na idhaa ya Kinyarwanda ya Sauti ya Amerika iliripoti ongezeko la wanajeshi kuzungukia maeneo ya hospitali hiyo. Wiki mbili zilizopita mke wake Denise Nkurunziza alikimbizwa hospitali Nairobi huko Kenya, na ripoti zilisema kuwa alikuwa anaugua ugonjwa wa COVID-19. Taarifa iliyosomwa na msemaji wa serikali Prosper Ntahorwamiye kupitia redio ya televisheni ya taifa imesema Nkurunziza alianza kuugua usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili na kupelekwa katika hospitali ya Karusi kwa ajili ya kupata matibabu. Nkurunziza amekuwa rais wa Burundi kwa awamu tatu. Uamuzi wake wa kugombania awamu ya tatu mwaka 2015 ulizusha mgogoro mkubwa nchini humo na kusababisha maelfu ya watu kukimbia nchi hiyo. Nkurunziza alitazamiwa kuondoka madarakani mwezi Agosti baada ya Jenerali Evariste Ndayishimiye kushinda uchaguzi mkuu mwanzoni mwa mwezi huu. Kutokana na kifo hicho, serikali inatangaza msiba wa kitaifa wa siku 7 leo kuanzia tarehe Juni 9 na bendera zote zitashushwa nusu mlingoti. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.